Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Wapenzi, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tunaendelea na vikao vyetu vya kuhusiana na maudhu ambayo inahusu fikra na kanuni za kufikiria. Tukiendelea na kikao chetu hiki ambacho ni cha 10 sasa, na kanuni ambazo tumezielezea, tumefikia kanuni ya 9 na ndiyo tutakuwa tunaifafanua na kuielezea. Hii kanuni ya 9 ya fikra inasema ya kwamba inabidi kufikiria kabla ya kutenda. Ufikirie kuhusu jambo lile unalotaka kutekeleza, ufikirie mwisho wake ni nini, mwishilizio wake ni nini, natija yake ni nini, itakuwa na athari gani mwisho wake, itakuwa na natija nzuri au itakuwa na natija mbaya, kabla ya kutekeleza, bila kuingilia tu mara moja, kwa sababu unapofikiria kuhusu natija na mwishilizio wake na awaqibuhu kama wasemavyo kwa Kiarabu, itakuwa kurekebisha na kukasoro na kupangia, utakuwa una uwezo wa kupangia vizuri kwa njia ambayo inayofaa. Na hili tunalipata kwenye hadithi tukufu za Imam Ali alayhi salam. Anatuelezea ya kwamba Imam Ali anasema, alfikru fil awaqib yunji min almaatib, yani kufikiria kuhusu mwishilizio au natija ya nini ya mambo yale unataka kufanya, inakuokoa na kunusuru kutokana na nini, na kuharibika kwa nini, kwa jambo hilo ambalo unataka kutekeleza. Pia vile vile anasema aslu salama minazalal alfikru, yani asili ya kusalimika kutokana na kuteleza au kuharibika kwa mambo ni alfikru, kufikiria. Yani lazima ufikirie kwanza, huwezi tu kuingia tu nimeamua kufanya hivi basi bila kulifikiria jambo lako. Ni lazima kwanza ulikalie, ulifikirie mwanzo mpaka mwisho na uweze kufikia natija ambayo inayofaa. Pia vile vile anasema Imam Ali, idha qaddamta alfikr fi jamii af'alika hasunat awaqibuka fi kulli amrin. Yani kwamba anasema pia ya kwamba utakapotanguliza kufikiria katika mambo yako yote, katika matendo yako yote, hasunat awaqibuka, yani maishilizio yako yote yatakuwa ni mazuri siku zote. Lazima ufikirie kwanza, lazima utumie fikra zako na kuangalia jambo lile mwanzo wake mpaka mwisho wake, na utatokea wapi, ili nikifanya litanifikisha katika jambo gani, na hilo nikifanya litanifikisha wapi, na natija itakuwa ni nini mwishowe. Kwa hivyo hiyo natija itakuwa ni nzuri ama itakuwa ni baya, itakuwa ni vile ninavyokusudia au la, itakuwa sio kama vile ninavyokusudia. Kwa hivyo mtu anahitaji kujitayarisha na fikra kwanza. Hicho ndio kitu cha kwanza ambacho anatakikana kutumia ili aweze kuingia kwenye tendo lolote, jambo lolote ambalo analotenda. Tukutane kwenye kikao cha pili au kinachofuatilia, tuendelee na kanuni hizi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.